Marekebisho haya ya katiba yameingiza pia madiwani, lakini kwa sababu mchakato wa madiwani umeshaendelea, kwa hiyo hatutarudi nyuma. Kwa madiwani mchakato utakwenda kama ulivyo, lakini tutaanza hapa kwenye wabunge, ndio marekebisho haya yataanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wajumbe kule mliko mawilayani, huu mchakato wa madiwani uendelee kama ulivyo.
Ni wakati mwingine tena ambao tunaendelea kuzungumza mambo mawili matatu kwa yale ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na nchi zingine nje ya Tanzania, yani East Africa au Mashariki, Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati, lakini pia Afrika Magharibi, bila kusahau ng'ambo za bara la Afrika. Kwa sasa nini ambacho kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania? Tukumbuke ni jambo pana lenye mustakabali wa taifa letu hapo kesho. Kama Mwalimu Nyerere alivyowahi kusema kwamba kiongozi imara anaweza kutoka popote, lakini kiongozi sahihi wa kuliongoza taifa la Tanzania atatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nini kimejiri? Jana tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, yani wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho, wamefanya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ama marekebisho madogo ya Chama cha Mapinduzi, hasa ibara 105, ambapo wamekubaliana kwa pamoja kuwaongezea, naomba ijulikane, wamekubaliana kwa pamoja kuwaongezea viongozi wa chama hicho mamlaka ya kufanya uteuzi na vinginevyo. Mwingine unaweza usinielewe labda kwa namna moja au nyingine mapema, lakini naomba tu keti kwa uzuri kabisa, nitakupa ufafanuzi wa ndani kabisa kwa kukusomea kifungu chenyewe, lakini kisha wewe utachanganua kama je, ni kweli wamewaongezea madaraka makubwa hao viongozi ama la. Na tujiulize, Chama cha Mapinduzi ni mali ya nani? Ni mali ya wanachama ama ni mali ya viongozi? Ijulikane, nimekuwa nikisema pia mahala pengi kwamba mifumo ya siasa imekaa kwa ajili ya kuwaonea watu. Yaani iko hivyo, yaani mifumo yoyote ya kisiasa dunia nzima ipo kwa ajili ya kuonea watu. Sasa kabla hatujaenda mbele zaidi, naomba nikuletee kifungu chenyewe ambacho kimefanyiwa marekebisho hapo jana. Na nini kinachoendelea? Wana CCM wengi kama kawaida, kama tujuavyo, wameshangilia sana maamuzi hayo, lakini kila mmoja abaki na tafakuri yake katika jambo hili. Kifungu hiki kinasema hivi kwamba inapendekezwa kufanya marekebisho ya ibara ya 105 kifungu kidogo cha 7 kuongeza maneno haya yafuatayo: isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa itaamua vinginevyo. Hivyo ibara ya 105 kifungu kidogo cha 7f ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inapendekeza isomeke kama ifuatavyo. Ibara ya 105 na kusomea. Kifungu F kinasema hivi kwamba kisomeke hivi, ambacho kimepitishwa sasa jana: kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi matatu ama watatu kwa kila jimbo la uchaguzi walioomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi ili wakapigiwe kura za maoni, isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa itaamua vinginevyo. Mtazamaji, naomba nirudie kukisoma kifungu hiki. Kinasema hivi, sasa isomeke hivi, na ndivyo kilivyopitishwa jana, kwamba kifungu cha 105 F cha 105 7 kifungu kidogo F ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inapendekezwa isomeke kama ifuatavyo. Ibara ya 105 hiyo, kumbuke, 7F: kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu Kwa kila jimbo la uchaguzi walioomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi ili wakapigiwe kura za maoni, isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa itaamua vinginevyo. Nini ninachokiona mimi katika kifungu hicho au ibara hiyo ambacho kimefanyiwa marekebisho hapo jana na Chama cha Mapinduzi ni kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi inaweza kuona busara zao zikawaongoza kwamba jimbo fulani awe mgombea mmoja, jimbo fulani wawe wagombea watano, jimbo fulani wawe wagombea 10, jimbo fulani asiwepo mgombea. Au wewe mtazamaji unaonaje? Baada ya mazungumzo haya pia utakuwa na nafasi ya kutoa maoni yako. Na baadhi walidhani kwamba kifungu ambacho kinaweza kwenda kufanyiwa marekebisho huenda ni kile kinacho ruhusu mgombea wa nafasi ya urais akawa peke yake, ama wakawa watano, au wakawa 10, au wakawa watatu. Kwa nini? Mawazo haya yanakuja kwa sababu kutokana na mijadala mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hapa nchini, haswa suala la mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Na hivi karibuni tukumbuke, Januari 19 mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi katika mkutano maalum wa chama hicho ambao hakuwa na ajenda ya kumpitisha mgombea urais, lakini ikachomekewa ajenda hiyo na kumteua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo limeleta mitazamo tofauti na maoni tofauti. Lakini nini kilifanyika? Kama nilivyokuahidi siku zote kwamba mimi nitakuwa nafanya kazi ya kukukumbusha tu ambayo amewahi kufanyika huko. Hapa tumsikilize kidogo angalau Mheshimiwa Butiku akieleza ambacho kilitokea siku hiyo na nani alaumiwe. Yeye anamuondoa kwenye lawama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba hakuhusika na jambo hilo la kujipitisha, bali kuna watu wengine ndiyo waliohusika. Sijui anamaanisha nini. Naomba tumsikilize na kisha upate nafasi ya kutoa maoni yako katika Nyikani TV Africa kupitia ukurasa huo hapo chini kwenye kisanduku kilichoandikwa comment. Hapo unaweza kutoa maoni yako namna gani unatazama na nini huko tuendako. Na nimesema siku zote kwamba hatuwezi tukafika tuendako bila kuangalia tulikotoka. Langu jina ni Gordon Kalulunga. Mimi si mchambuzi bali ni mtu ninajisemesha. Na wewe karibu katika kujisemesha. Karibu.
Mjumbe mmoja akasimama akapendekeza kwamba tuyamalize hapa hapa. Sisi ndio wakubwa, sisi ndio wenyewe, tuyamalize hapa, ndio tuyamalize hapa hapa. Wakamuunga mkono na kama uliona ni mtetee mwenyekiti wetu. Kama uliona mwenyekiti wetu Mama Samia kidogo alijua utaratibu kidogo alisema akatokea mzee mmoja akasema ngoja nikusaidie. Mwenyekiti akamruhusu. Mzee Kikwete akaeleza, akasema sisi si ndio sisi? Akasema ndio sisi, ndio sisi, na kwa kweli ndio sisi. Basi wakafanya ule uamuzi. Nia njema. Utaratibu huu wa private members motion katika mkutano mkuu hatuna katika chama, haipo. Na mwenyekiti wetu alisita sita kidogo, lakini alishauriwa akakubali, na mimi simlaumu hata kidogo. Wako Wakongo wa chama walikuwa wamekaa pale. Basi sasa baada ya kukubaliwa, uliona kilichotokea. Tuahirishe mkutano kidogo. Mimi nilikuwepo kwa ahirisho, tukasubiri we. Sasa wakaenda wakaja baadaye na utaratibu wa pale pale kuhalalisha kile kilichotokea. Wameanzia juu kwenye Congress, baadaye sasa kwa agizo la Congress wamekwenda chini kufata utaratibu. Na baadaye mwenyekiti akaja Sasa ikatangazwa ikafuata ule utaratibu.